Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana baada ya hizi video za Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na watoto wa Diamond Platnumz Nillan na Tiffah ukionekana wako ndani ya private jet huko South Africa. Na hapa bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli kuona Zuchu ambavyo ni mwanamke ambaye anajiheshimu, anakea na nini na vitu kama hivyo.
Slowly. Baba, wake up.
Babs, how do you
We are here. Wake him up.
Babs, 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 Babs.
Aya, Babi, let's put on your shoes.
Oi, oi.
Let's put on your shoes. Let's put on your shoes.
Huh?
My God, bro.
Oya Babs. Hapa ni swali kweli. This is how he
If I put up, if this hand stays up, it means he's sleeping. If it goes down, it means he's awake.
Easy.
He's awake.
He's not awake. He's not awake. Huh? Wamwayo atatumeka. Okay, let's put on this your shoes. Okay, let's put it. Slowly. Baba, wake up.
Babs, how do you
We are here. Wake him up.
Babs, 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 Babs.
Aya, Babi, let's put on your shoes.
Oi, oi.
Let's put on your shoes. Let's put on your shoes. My God, bro.
Huh? Oya Babs. Hapa ni swali kweli. This is how he
If I put up, if this hand stays up, it means he's sleeping. If it goes down, it means he's awake.
Easy.
He's awake.
He's not awake. He's not awake. Huh? Wamwayo atatumeka. Okay, let's put on this your shoes. Okay, let's put it.
Akaja akasema kwamba mbona Mondi kama haelewi anachozungumza Tiffah. Akaja akasema Tiffah akamchanganya sana baba yake. Akaja akasema kwamba unafanya yote hayo na bado mwanaume anakuchiti jamani. Akaja akasema hata mume wako wa ndani unamfulia mpaka boxer, lakini anaenda kuvuliwa na mwingine. Kwa sababu kwamba huyo mkamilifu yuko wapi? Anasema mnateseka sana. Kwa sababu kwamba lakini nimeolewa, yeye hapo angefanyiwa akiwa mke alistahili. Anasema kwamba ila anaitamani sana ndoa, akiipata ataheshimika. Yakaja akasema kwamba kwani kuna mwanaume asiyechiti? Yakaja akasema kwamba atampata tu inshallah, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Kwa sababu kwamba Zuchu ni kama kwamba Zuchu ni kadama. Kwamba Zuchu ni kadama tu kama sisi hapa. Kadama tu kama sisi hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo miguu ya Diamond Platnumz haina tofauti na swala. Kasa kwamba yani Zuchu ni mwanamke imara sana, aliyekuwa na akili na ukarimu sana kwa kila mtu. Kwa sababu kwamba natamani kuona Zuchu akizaa na Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema yani tatizo kubwa okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nataka Zuchu ajue kuwa anajiheshimu sana na sisi tunamheshimu sana. Sawa kwamba huyu binti ana hofu sana na Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa juhudi, mwenye upendo na good vibes. Hata watu mitandaoni wamwambie nini, hajui ajue sie tunampenda sana, tunakufa naye. Alipo tupo, sisi tupo pia. Tunamheshimu sana, hata waliomzungumzia, hata waliomzungumza wakikosa, na support yangu mimi anayo. Anasema kwamba kwa kila jambo na maamuzi yake yote atakayochukua. Dada mzuri huyu, ana roho yake nyeupe. Naombea sana wanaokuja kujileta kwa maredio kupiga simu wamzaririshe. Maombi yangu ni mwamke mkiwa midomo imeenda kombo. Sasa kwamba mtafute pa kuongelea mkose. Huyo nyanya wa South Africa hii sio level yako. Nyo. Naona bwana. So hapa watu wanamtusi sana Zari Boss Lady kuona kwamba yeye bwana Zari kwa nini alienda kumzungumzia Zuchu katika interview na miradi yayo, mtu ambaye hana shida yoyote ile kwake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Nasibu Zuchu anakupenda sana, sema kwamba anapenda sana pia watoto wako maskini, endelea kufanya vituko vyako tu, alafu siku Zuchu akufanyie kama Lorena Babit alivyofanya kwa mwanaume wake. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz inatakiwa uombe Bwana sana msamaha kwa Zuchu. Hata sisi timu Zuchu tumekubali kabisa msamaha wako. Lazima yetu macho tu tuone ukimheshimu Zuchu vinavyofaa. Sema kwamba kwanza anza na bibi mama zako, create boundary. Unaacha bibi mama akue ana feel ni kama anakuown. Anasema kwamba anavyofanya interview kuongelea mahusiano yako why? Anasema kwamba hebu jifunze bwana kuweka boundary na bibi mama wako. Hilo hawafai kabisa kulizungumzia kwenye mitandao ya kijamii mahusiano yako. Anasema kwamba wewe ndio unawapa hiyo power. Tunamheshimu sana kama mpenzi wa Zuchu. Tunakuheshimu kama tunamheshimu sana kama mpenzi wa Zuchu, ila ni muda wako kushow respect back. Sema kwamba Zuchu anakupenda sana wewe na watoto wako, hana madharau wala, na anafanya kazi yake kwa bidii, anafunika mengi ya familia. Anasema kwamba jamani, muheshimishe kama ambavyo anakuheshimisha wewe. Naona bwana, sasa ni watu wanafunguka. Akaja akasema well said, Diamond Platnumz kuwa mwangalifu sana kutokuwa na msimamo na mpenzi wako anayejiheshimu na kukuheshimu itakupunguzia heshima na fans. Hebu jaribu kuvaa viatu vya Zuchu kama vinakutosha, sababu kwamba visipokutosha badilika, wewe ni star mkubwa sana. Uhitaji hizo kiki za bei rahisi kiivo, unajisushia heshima yako. Sawa kwamba respect your sweet girl ili apate amani ya moyo, she deserves more than this. Naona bwana, so yeah. Hapo ni watu wanamwambia Simba la Masimba. By the way, Diamond Platnumz mwenyewe alidai kwamba anabadilika jamani. Anabadilika kabisa kwa sababu alikaa akatafakari akaona kwa nini endelee kumtesa mtoto wa watu wakati binti wa watu anajiheshimu, binti wa watu hana shida na mtu, binti wa watu yuko perfect. Unaona bwana. Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba alikuwa anampiga matukio kwa sababu kula alikotoka wanawake walikuwa wanamuumiza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna kinge ni kimenoga hapo kwa Diamond kaishiwa, how do you kwamba how do you na kucheka tu. Akaja akasema kwamba Zuu mwenye moyo wake na upole na uvumilivu wa kiwango cha juu ni wachache sana kuwapata katika dunia hii ya leo. Hongera sana kipenzi changu Zuchu na kupenda mno. Akaja akasema pia kwamba another day to remind mambo ya watu wawili mambo ya watu wawili wanaopendana waachane nayo kabisa. Wale wamekuja kwa ajili ya dada yetu mdogo mpambanaji, mikono juu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba how do you, akacheka balaa. Diamond Platnumz hajaelewa, anachekesha, amechemsha. By the way, anazungumzia Tiffah alivyokuwa akizungumza na babake ambaye ni Diamond Platnumz. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.